Na haya hapa maoni ambayo Mange Kimambi ameyatoa katika uchaguzi huu hapa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna hii hapa screenshot ambayo ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha vile ambavyo uchaguzi wa mabaraza ulivyofanyika. Moja kati ya wadau aliandika uchaguzi wa mabaraza yote umekamilika kwa asilimia 100, jumla ya kura 99, Bazecha 33, Tundu Lissu 15, Freeman Mbowe 18, Bawacha kura 33, Tundu Lissu 17, Freeman Mbowe 16, Bavicha 33, Tundu Lissu 31, Freeman Mbowe kura 2, jumla ya kura Tundu Lissu 63, Freeman Mbowe 36. Pale chini ikiwa imeandikwa nyota njema huonekana asubuhi. Sasa Mange Kimambi ameandika, nimeona hii screenshot inatembea. I say watu wa Lissu, naomba niwaambie kitu. Acheni kuhesabu hivi vikura. Vita iliyopo mbele yenu ni kubwa kuliko kura zitakazopigwa. Inabidi muelewe kuwa hampambani na Mbowe wala Wenje, mnapambana na kina Bashite ambao nyuma yao wana nguvu ya serikali ya Tanzania na wana pesa zisizohesabika. Kuliko kuhesabu vikura hivi, mngetuambia wananchi mna strategy gani ya kudili na kina Bashite na serikali kwenye uchaguzi huu. Mnajua nyinyi ni kama hamuelewi implications za Lissu kushinda uchaguzi kwa serikali hii ya madarakani. Lissu akishinda uchaguzi ni kwamba Chadema inarudi kuwa Chadema ya 2010. Maridhiano yao yote tupa kule. Yani ni hivi, nchi italipuka, wananchi watapata motisha mpya ya kuiback Chadema, and trust me when I tell you, CCM will not stand by and just let this happen. They will fight tooth and nail kuhakikisha hiki kitu hakitokei, and unfortunately wanasaidiwa na watu wa humo humo Chadema kufanikisha ushindi wa Mbowe. Acheni kuweka focus kwa Mbowe, Wenje na machawa wao. Hawa ni small fish. Please focus na the bigger fish, serikali hii ya Tanzania. Na leo hii mtuambie wananchi, what is your plan kuhakikisha serikali ya Tanzania haitoharibu huu uchaguzi? That is what we want to know. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia hiki kitu ambacho Mange amekiandika, huku wengi wakimshambulia, wengine wakimuunga mkono. Mtu mwingine ameandika, moja kati ya wadau ameandika, ukweli ni kwamba Freeman Mbowe ni kiongozi tishio kuliko Tundu Antipas Lissu, na chama dola kitafurahi kufanya kazi na mtu asiye na uzoefu kuliko yule aliyejenga taasisi yenye nguvu kwa zaidi ya miongo 20 na kutengeneza viongozi madhubuti. Hivyo hizo propaganda ni kwa watu wajinga. Mtu mwingine ameandika, kwa faida ya nani unaandika haya? Toa ushahidi kama Mbowe anatumika na CCM. Hatari ya Lissu kwa CCM ni ipi? Amegombea urais, alifanya kitu gani zaidi ya kutoroka nchi? Acheni kupandikiza vita vya kijinga ambavyo havipo. Lissu huyu hata uchaguzi wa serikali za mitaa hakushiriki, atafaa wapi? Mtu mwingine ameandika, hao waliojiunga na Chadema mbona hawakujiunga na vyama vingine? Si waliona uimara wa Mbowe? Hata pale Lissu aliposhambuliwa, maamuzi ya Mbowe si alikuwa ya kiuongozi hadi amepona? Sasa anatamba na mdomo, maisha ni mapito. Kuna wasiokumbuka wanakotoka, wanajali wanakokwenda. Mtu mwingine ameandika, bora umewaambia, halafu hivyo vikura vinawakilisha asilimia 8 tu ya kura zote zitakazopigwa. So ni penalty, wana kazi ngumu kuliko wanavyofikiri na kuanza kujipongeza mapema yote hii. Mtu mwingine ameandika, Mange Kimambi, na kushauri ushare na Watanzania namna ya kupambana ili kujikwamua kutoka kwenye hali duni ya umaskini uliokithiri, ili Watanzania wafaidike na exposure ulioipata huko ughaibuni. Ukifanya hivyo utakuwa umejenga heshima ya wazazi wako, wewe mwenyewe na kizazi chako. Mtu mwingine ameandika, nafikiri tujae Mlimani City tarehe 21 hapo nje, hao wanaokuja kutoa rushwa walazimike kupitia kwetu kabla hawajafika kwa wajumbe ndani, tuwazuie kwa namna yoyote ile. Wajumbe waliofungiwa watusanue location walipo, tuwe wakali kuliko mnyama aliye nyang'anywa mtoto wake. Hayo ndio baadhi ya maoni kufuatia hicho kitu ambacho Mange Kimambi amekiandika. Lakini kuna hii posti nyingine aliiposti hapa, posti ya Wasira ambaye alikuwa ni habari ya mjini siku mbili zilizopita pale Dodoma. Kuna hii posti iko hapa ambapo imeandikwa Wasira, kazi nitakayoanza nayo ni kuendeleza maridhiano. Ikiwa maridhiano ni moja kati ya kitu ambacho Tundu Lissu amekuwa akikikataa na kukipinga sana. Sasa Mange akaandika, na hii ndio sababu kubwa CCM wanapambana juu chini Mbowe ashinde ili waendelee kuishikilia Chadema kupitia Mbowe kwa gia ya maridhiano. Hivi wanachadema Wanaomposti Mbowe hivi wanayaona haya? Hivi ndivyo ambavyo Mange aliandika kupitia Twitter yake. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.